Nimeona tumemaliza devolution conference, kongamano la ugatuzi kule kaunti ya Homa Bay, na pale kuna mambo mawili ilitokea pale. Jambo la kwanza, aliyekuwa kiongozi wetu na akatutoroka akaingia kwa serikali, Raila Odinga aliongea mambo mazuri pale, akasema let's implement fully devolution in Kenya. We support that because that is a way to faster transformation of this country. Lakini amuombe Kenya Kwanza, waambie Kenya Kwanza, kwa sababu Kenya Kwanza ndio inaua ugatuzi Kenya. Mahali ameenda awaambie ya kwamba mashirika yale yanafanya yale majukumu inapaswa kuwa imeenda counties zetu, iende. We don't need to have AFC, Agricultural Finance Corporation, kule Nairobi. Kilimo ni devolved, hiyo inapaswa kuwa shirika ya counties. Maneno ya SHA, SHI, hiyo yote haipaswi kuwa kwa serikali kuu. Health is devolved. Hiyo ni maneno inapaswa kuja huku, na ikikuja ile rais amesema ya kwamba mashirika yote 14 hivi karibuni itakuja counties. Sisi tunasema ni sawa, lakini pia fedha iambatane na hayo majukumu. Tusiseme tunapeleka the 14 functions and then the resources, which is specifically money, inakaa kule Nairobi. Tunataka all the development agencies zote, yale mashirika yote, the functions that are being currently held by the national government sikuje zote mashinani, ndio magavana wetu waweze kufanya maendeleo kwa watu wetu. Tusiwe tunasema kule wananchi wanasikia tumesema, lakini the actualization inakaa kule. Kama tunaongea saa hii barabara sasa, I wish even the agencies zile zinafanya zile Kenya Rural KeRRA, Kenya Rural Roads Authority, Kenya Urban Roads, mashirika hayo yote yakuje kwa county na fedha yake ndio tuweze kufanyia watu wetu maendeleo. And if we devolve fully what is supposed to be devolved, wananchi wa Kenya, wananchi wa Machakos, everywhere wataona maendeleo in a very faster way. Na hiyo itakuwa ni jambo la maana, kwa sababu tumezungumza, tumekaa na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya mara mingi, na kila mara anasema inaenda, na tunakuja huku tunangojea ikuje. Saa hii amesema inakuja, Raila anasema ikuje, na wao wanafanya kazi pamoja. So hiyo wahakikishe imetendeka. Na sasa jambo la mwisho ni kwamba tulikuwa tunaomba kura humu humu. Sisi kama Azimio tulikuwa tunasema 40 to 45% of the national revenue tutapeleka kwa ugatuzi. Ruto na watu yake walikuwa wanasema 30 to 35%. Sasa saa hii yule alikuwa anasema 40 to 45 na yule alikuwa anasema 30 to 35 wako mahali moja, wachukue average ya hiyo walete kwa ugatuzi, ndio sasa wananchi wapate maendeleo. Sio ni sawa sawa?